Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapotazama, naomba tu nikusalimie kwa sababu nimekupesa sasa. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo haswa katika sekta ya siasa na mabadiliko makubwa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ni pigo kwa serikali ya Rais William Ruto baada ya aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua hatimaye kuungana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi viongozi hawa wawili wameungana. Namba 2, tutakuwa tunachanganua sababu ni zipi zilizochangia viongozi hawa kuafikiana. Naomba tukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi. Niandikie katika sehemu ya maoni ukiwa unatazama hii kanda kutoka taifa letu, lakini nifahamishe tu ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka, ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru, tufahamishe ni taifa lipi ambalo unaendelea kutazama hii kanda ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Lakini ikiwa unatazama umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, asante, hauna nia ya kubonyeza tena, ila tunashukuru kwa kuzidi kutupiga jeki, kwa sababu yako ndio maana tumefika umbali huu. Na wale ambao mnaendelea kutazama, tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like, na sambaza hii kanda kwa umoja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Number 1, tunajiuliza ni kivipi Raila Odinga na Rigathi Gachagua wameungana kushambulia serikali ya Rais William Ruto. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua vile anazungumza, kisha baadaye niweke sauti nyingine ya Raila Odinga ambayo inaonyesha ishara tosha wameungana. Tusikize Rigathi Gachagua vile alivyozungumza.
Tunataka William Ruto, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. Mama ya huyu kijana naitwa Wairimu na baba yake. And all the others who were abducted and those who were killed, you call them.
Umesikiza sauti ya Rigathi Gachagua. Amemuomba Rais William Ruto vile aliweza kuomba msamaha humu nchini. Sasa kile ambacho anastahili kukifanya ni kufidia ama kutoa fidia kwa familia za vijana wa Gen Z waliokuwa wameandamana mwaka jana kulalamikia mswada wa hela, na wale ambao walipoteza wenzao wafidiwe, na wale ambao walijeruhiwa wafidiwe, jambo ambalo Raila Odinga naye ameunga mkono. Sasa Raila na Rigathi Gachagua wameungana pamoja kuiomba serikali kutoa fidia kwa sababu msamaha hautoshi. Tusikize Raila Odinga naye vile aliweza kuungana na Rigathi Gachagua kwa jambo hilo.
I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. You've had several challenges, and even last year they were on the streets, the Gen Zs. But then there's issue of people who were injured, some people who died during that time. I want to today to say that we should do compensation, families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history.
Sauti hiyo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwa hivyo viongozi hawa wawili wameungana pamoja kwa kuomba serikali ya Rais William Ruto kutoa fidia kwa familia zile ambazo zilipoteza wenzao ama wenzao waliweza kujeruhiwa. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Raila and Rigathi Gachagua's sentiments politically. Kwa nini Ruto anaombwa kutoa fidia kwa familia zilizopoteza wenzao?
Number 1, Rais William Ruto ndiye aliweza kutanusha kidonda wakati aliomba msamaha yeye mwenyewe. Wakati kulikuwa na maombi ya kitaifa wiki jana, Ruto aliweza kuomba msamaha kwa Wakenya. Tusikize.
To our children, if there is any misstep, we apologize. Friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
Jambo hili liliweza kusababisha wengi kukumbuka na kuona kwamba msamaha hautoshi. Ndio maana sasa analazimishwa kutoa fidia kwa familia zile. Na sasa rais mwenyewe aliweza kutoa ahadi ama kusema ya kwamba wale ambao walidaiwa kutekwa nyara wamerudishwa makwao. Jambo ambalo wengi wanasema ya kwamba kuna wale ambao hawajapatikana kufikia sasa. Tusikize wakati rais mwenyewe alitoa hotuba akasema ya kwamba wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara waliweza kuletwa pamoja na kurudishwa makwao.
All the people who disappeared, who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. Where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that will not happen under my administration.
Sasa haya yote, wale ambao walitekwa nyara kurudishwa makwao, kuomba msamaha kwa Wakenya, sasa yeye ndiye aliweza kutanusha kidonda. Ndio maana hawa wanaona ya kwamba msamaha hautoshi, ila tu fidia ndio inatosha. Ndio maana anaombwa kutoa fidia. Number 2, kwa nini Ruto anaombwa kutoa fidia kwa familia zile ambazo zilipoteza wenzao? Number 2, gaining political mileage. Unajua siasa zinaendelea na mwaka huu ni mwaka wa 2025. Tumepakisha tu miaka miwili ili uchaguzi mkuu kaweze kuandaliwa humu nchini. Sasa huenda jambo hili liende kutumika kucampaign against the sitting president, kwamba kuna wakati aliombwa atoe fidia lakini hakutoa kwa familia zile. Yaani siasa inaenda ikibadilika kila wakati. Wakifika kule mbele watasema ya kwamba kuna wakati wa Kenya walikosewa, lakini wakati tulimuomba rais aweze kutoa fidia hakutoa fidia. Jambo ambalo linaenda kutumikwa kisiasa ili upande huu mwingine ukaweze kugain katika siasa za humu nchini. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye-bye, ladies and gentlemen. Be blessed.